Kenya. Now let us. We miss you, but Agwambo, please don't even come outside. Don't come outside. Tunatoka on your behalf, okay? Agwambo, this is a message to you. Usitoke, don't come. Agwambo, please stay at home. We saw your efforts, okay? We saw everything that you did for Kenya. Now let us. We miss you, but Agwambo, please don't even come outside. Don't come outside. Tunatoka on your behalf, okay? Agwambo.
Mkasema unatoka on his behalf, asije ameyafanya mengi ya nini uko studioni, na ukajipiga kifua kwamba ili mtalifanya kwa bidii zenu zote, na ni siku ya tatu shughuli inaendelea. Kufikia siku hii ya leo, nini kilikupa nguvu na ujasiri wa kuyazungumza maneno yale ambayo uliyazungumza katika ile video yako ya TikTok?
Kwanza nimejaa na furaha ribo ribo. I'm so happy. Everyone is coming out and everyone is realizing that tunaibiwa. So as a nation, I'm so happy that we are realizing that we're supposed to be out here and that the people that we elected, clearly, e government ni kama sia for the people, si ndio? So mimi kitu naweza sema inanipea nguvu kuendelea ni the support I'm getting from my fans. Every single Gen Z out here, I'm representing you guys. Na mnanisaidia tena sana. Leo tunapatana tena 12 p.m. Uko penye tulipatana nje ya parliament. Hakuna mambo na kuriot, peaceful demonstration. Let's just be very organized. Tukue like very, tuende tujitokeze na tukue in large masses. Umeona kuna hadi Nakuru, kuna Kisii, hey, Eldoret. I'm very happy.
You are very happy. Kuna somo itakuja kabla nimlete Wolmark aweze kuzungumza. Swali moja ni kwamba siku ya kwanza mliokuwa mnataka kuandamana, nafikiri uliona rais na viongozi walikuwa nao na wakagusia baadhi ya vile vipengee tata kwamba wanaweza kuviondoa, lakini nyinyi hapa mnasema ni reject. Kwa kufupi leo nataka nikuulize, mnapokuwa mnakwenda leo barabarani, ni kwamba hamuutaki kikamilifu kabisa mswada huu wa fedha kabisa?
Tutaki. Reject, don't amend.
Semi Kitunde kwa kaka yangu, nafikiri kwamba amesema hamuutaki huu, jinsi ambavyo